Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Hapa tupo maeneo ya soko kubwa kabisa la Tandale. Hili ndo soko la Tandale ambalo soko hili wanauza vitu mbalimbali kama tunavyoona hapa, kuna maparachichi, kuna ndizi kibao, yani matunda matunda na vitu mbalimbali huwa vinapatikana hapa. Hapa tupo katika soko ambao wanauza matunda matunda, lakini pia kule kuna michele, vitunguu na vitu mbalimbali. Lakini malengo ya kuja hapa mara ya kwanza kabisa tulikuja wakati Ramadhani inakaribia, ikawa tumezungumza nao kuhusiana na upandaji wa bei na biashara vipi itaenda katika kipindi cha Ramadhani. Lakini naamini Ramadhani imeisha na tumekutana na wale wale ambao mwanzo tulizungumza nao kuhusiana na kupanda bei. Tupo na shekhe wetu hapa, ndugu yetu, tutazungumza naye kwa muda wa dakika 2-3 atupe taswira mzima ya biashara katika maeneo kama haya kabla Ramadhani, wakati wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Naam shehe, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhani Kasim Livengwa, sawa?
Naam. Bwana Ramadhani, wajina wako wamepita na Allah alikujalia ulifunga siku zote?
Naam, ndio. Naam, nifunga siku zote.
Mwenyezi Mungu alikujalia.
Alhamdulillah.
Na hebu tupe utofauti ukiwa kama ni mfanyabiashara, biashara imekwendaje hasa biashara hizi za viazi, matunda matunda na vitu mbalimbali wakati wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, biashara ilikuwa vipi?
Naam, wakati wa Ramadhani biashara, yani Ramadhani kipindi inaanza, sawa, biashara ilikuwa imechangamka sana. Na tuliingia kwenye changamoto za upatikanaji wa bidhaa kuwa mgumu, mazao shambani yalikuwa bado hayajatendeka tendeka, sawa. Kwa hiyo ikawa changamoto sana sana kwenye upatikanaji. Kwa hiyo vilikuwa vinapatikana vichache, uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ile ilikuwa imepelekea kwa namna moja ama nyingine kuonekana biashara zinatembea kwa spidi, alafu na zinauzwa bei kubwa. Yaani tuliposogea sogea kwenye mwezi 15 Ramadhani pale, yani bidhaa mfano mambo ya futari futari, viazi, ndizi, matunda, umeona yalikuwa yanapatikana kiurahisi na yalikuwa yanaanza kuja mengi sokoni mpaka wakaanza yani 15 kwenda huku kwa 20 mpaka tumefika tamati 10 la mwisho kabisa. Kwa hiyo bidhaa ilikuwa ni nyingi hadi wateja pakafikia mahali uhitaji ule unakuwa mdogo, yani bidhaa ni nyingi, uhitaji umekuwa mdogo, kwa hiyo soko likawa limezidiwa.
Na kwa sababu gani? Labda unaweza, kwa sababu ni mzoefu, unaweza ukatupa sababu kwa nini kuanzia 10 la kwanza mpaka 10 la 15 ikawa biashara kule inapotea kabisa, sababu ni nini?
Hivi vitu vinaenda kwa msimu. Sana sana vitu vinaenda kwa msimu. Kwa hiyo kwa maana kwa namna moja ama nyingine vitu vinaenda kwa msimu, sawa. Kipindi kile Ramadhani inaanza, kwa mfano mwezi huu ulikuwa mwezi wa tatu mwanzoni, mwezi wa tatu mwanzoni kabisa. Yaani vitu shambani vilikuwa kama vinaanza anza kutokana na hata mfumo wenyewe, mvua zilivyokuwa zimeanza makao, mvua za shida mwanzo. Maboga maboga yale yalikuwa bado yanataka yaanze kutendeka tu, jua likawa limekuwa kali. Mihogo nayo imechelewa kutendeka, sawa, viazi vile vile na bidhaa zingine za hapa na pale. Kwa mfano hata parachichi nazo zilikuwa zimeyumba vile vile kwenye masuala yale ya utendekaji, mvua zilikuwa chache, vitu vilikuwa vimepotea, umeona hivyo. Kwa ndio maana ilipelekea kuwa vitu vichache na uhitaji ulikuwa mkubwa kwa sababu watumiaji walikuwa ni wengi tofauti na mizigo inavyoingia.
Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sara Grayson.
Sala.
Grayson.
Sala Gleison. Mashaallah. Na ulifunga mwezi wa Ramadhani?
Ndiyo nilifunga.
Siku zote 33.
Ndiyo.
Na siku 33.
Hapana.
Siku ngapi?
Siku 29.
Siku 29. Wewe umeswali jana au juzi?
Nimeswali juzi.
Jumapili.
Ndiyo.
Okay, mashallah. Na tumekuja hapa mkiwa kama nyinyi wafanyabiashara, mmepata faida gani au hasara gani katika biashara baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani?
Biashara baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani zimekuwa zikija kwa wingi.
Ndio. Baada ya Ramadhani biashara zimekuwa zikija kwa wingi na wanunuzi pia wanakuja kwa wingi.
Hapana, biashara zikiwa nyingi wanunuzi wanakuwa wachache, maana waleta biashara wanakuwa wapo wengi. Kwa mfano hivi ndizi kama unavyoona zipo kwa wingi, kwa hiyo wanunuzi wanakuwa wachache. Na kama kwa mfano mwezi wa Ramadhani watu si wanakuwa wamefunga hivyo, kwa hiyo nani, yani tuseme biashara inakuwa slow.
Ndio. Ila ndizi mara nyingi huwa inatumika kwa ajili ya iftari, matunda wanatumia jioni, wanatengeneza juisi na vitu kama hivyo. Labda wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Ndizi zinazotumika kwa futari ni zile ambazo mbichi, ila hizi ambazo tunaivisha zinakuwa zina changamoto kwa sababu haziendi kwa spidi kama siku ambazo zinakuwepo za bure, watu wajefunga wanakula mara kwa mara. Ila hizi ambazo tunakuwa tumeivisha na muda huu wa mfungo zinakuwa ziko slow, yani zinaenda slow.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ndio hivyo, unakuta zingine tunaweza tukatupa au tukauza tu kwa bei ya chini hivyo.
Na labda upandaji wa bei kabla na baada?
Hakuna.
Hakuna.
Hazijapanda, ziko pale pale na zaidi labda kupungua.
Labda kupungua. Okay, asante sana. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Rehema Chipanda Mohamed.
Nani?
Rehema Chipanda.
Rehema, mashallah. Dada Rehema, ulifunga mwezi wa Ramadhani.
Ndio nilifunga.
Allah alikufanyia wepesi. Na unazungumziaje biashara kabla ya Ramadhani na baada ya kuingia Ramadhani na baada ya Ramadhani?
Biashara ngumu.
Biashara ngumu. Katika vipindi gani katika hivi vyote vitatu, kabla au baada ya Ramadhani au ndani ya?
Biashara ilichangamka kwa kipindi cha Ramadhani, ilichangamka tu kumi lile la mwanzo la kwanza, baada ya hapo kumi la pili, la tatu mpaka la kumalizia, biashara ni ngumu.
Kwa hiyo hali imeathiri mpaka leo bado biashara ngumu.
Mpaka leo bado biashara haijasimamia. Biashara ngumu.
Na labda unawaambiaje sasa wateja wanaokutizama kupitia Kalela Online TV? Au una cha
Ngumu, sina cha
wewe waite kwamba bana, mimi naomba mje kunichangia katika ofisi yangu, kwa sababu wanakuangalia, kumbe mama fulani anapatikana sehemu fulani, hebu elekeza unapatikana wapi ili wateja waje.
soko la Tandale Masasi. Tunauza hapo, kuna ndizi, maparachichi. Karibuni wateja.
Na bei zako ni nafuu sana.
Bei zetu nafuu kwa watu wote, wa hali ya chini, wa hali ya kawaida, wenye hadhi zao.
Basi inshallah, asante.
Bei zote zipo.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Safi. Bei ya bidhaa ni ngumu kusema ukweli.
Kwa majina naitwa Fakino Odini Kiliula.
Hapo faza.
Mimi kwa jina naitwa Abdurahman Mbonde.
Mashallah. Bila shaka ni wote ni Waislamu.
Ya
Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoingia, wote tulifunga.
inshallah sana.
Ulifunga? Ulifunga?
Ya
Siku zote 42.
zote 29.
Inshallah. Shehe wangu hapo.
Mimi na shida kidogo, vidonda vya tumbo, siwezi kufunga Ramadhani.
Lakini mtu mwenye vidonda vya tumbo huwa anatoaga fidia. Shehe, wewe ulikuwepo katika mlolongo huo kutoa fidia?
Kama kawaida tukiwa na ndizi, hela nini, vitu vidogo vidogo natoa
Lakini fidia ni utaratibu maalum, sisi tunatoa kilo 2.5 hivi. Kwa hiyo ulikuwa unatoa kila siku
kwa siku moja moja siku ya
moja moja. Na Allah ikujalia labda baadaye ukapona, utaendelea, utalipia.
inshallah.
Basi mimi nakuombea Mungu akufanyie wepesi.
Hamna shida.
Bwana, sisi tulikuja hapa kabla ya hii Ramadhani, tukaulizia hali ya biashara ipoje, hali nzuri au imekuwaje, na baada ya Ramadhani mwitikio, watu walipandisha bei vitu au vipi? Sasa nataka kujua baada ya Ramadhani, hebu mazingira yamekwenda kwenda vipi, ya mazingira ya biashara hasa kwenye upande wa matunda, yaani biashara yani ikoje, kwa sababu nyinyi wafanya biashara na nini mna uzoefu na hilo.
Baada ya Ramadhani bwana, kwanza tunashukuru Mungu Ramadhani imeisha salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini biashara baada ya Ramadhani au tuseme siku 10 hizi za mwisho Ramadhani, biashara ilikuwa ngumu sana kutokana na watu wengi walikuwa wanajiandaa kwenye sikukuu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kwa kifupi biashara ilikuwa ngumu sana, hasa biashara zetu za matunda hizi, watu wengi wamepata hasara, watu wengi wametupa biashara kutokana na biashara zetu, biashara za kuoza kwa zidumu muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi biashara ilikuwa ngumu sana kipindi hiki cha 10 la mwisho Ramadhani, na mpaka leo Ramadhani imeisha bado biashara mambo yamekuwa magumu, mambo hayajakaa sawa.
Na umesema pointi kubwa kwamba labda kwa sababu watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya mavazi na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Okay, na baada ya kusha Ramadhani hali ikoje?
Baada ya kuisha Ramadhani bado, kwa sababu Ramadhani imeisha juzi. Umeona? Kwa hiyo bado hatuwezi kusema mambo yamefungua kwa sababu bado watu, yani siku mbili hizi bado watu bado hawajachangamkia fursa kutokana na bado watu wapo, yani kama wapo kwenye harakati zile za kumalizia Idi. Kwa hiyo bado mambo hayajakuwa sawa.
Nafikiri shehe tumekuelewa. Na hapo ulisema unaitwa Bwana Abdurrahman vile.
Yeah, mimi.
Na hapo shekhe wewe unalizungumziaje?
Kiufupi biashara wiki la kwanza, wiki la pili ilikuwa kidogo mzuri, lakini wiki la tatu na la nne hili limekwenda vibaya. Ilikuwa changamoto, hela ikawa hamna, biashara tunatupa na nini. Lakini tunashukuru kidogo jana, kidogo siku ya sikukuu ya pili, siku ya kwanza hii imekuwa kidogo nafuu kidogo kwenye biashara.
Lakini pia kitu ambacho kinasababisha labda wateja kuto kuwepo, yani hamna kitu ambacho labda mlipandisha bei hivi kwamba labda wateja wamesusa, wameacha, bei zilikuwa ni zile zile.
Bei ni zile zile, bei zimesimama vile vile. Tukia kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi bei ile ile tu, haijapanda bei.
Yani bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali Muhammad Ali maarufu Sonso.
Mashallah. Sheikh wangu hapo.
Kwa majina naitwa Zabiru Mohamed, maarufu naitwa Kasei.
Naam, Sheikh hapo.
Hapa kwa majina naitwa Ramadhani Abdalla almaarufu Ngwenje.
Naam, mashallah. Naam, ndugu yangu
Kwa majina naitwa Abdurazaki Mkane.
Abdulrazaki, ulifunga mwezi wa Ramadhani?
Ya sikufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi ambayo kidogo yalikuwa nje ya uwezo wangu ambayo nilifanya nisiweze kufunga Ramadhani.
Kwa nini? Na maradhi gani shehe wangu, labda tunaweza kukusaidia dawa na vitu kama hivyo?
Naam.
Una maradhi gani?
Na matatizo vidonda vya tumbo na maradhi mengine mengine tu.
Ndio. Okay, pole sana. Na labda kwa sababu katika Uislamu mtu ukiwa na maradhi kuna fidia zile unatoa, labda ulifanya utafiti wa hilo ujue fidia yake inakuwaje, au ulitoa fidia?
Nilijitahidi, nilijaliwa nilichokuwa nacho nikawa nafanya.
Lakini pia baadaye Allah akikujalia ukapona, unaweza ukalipia.
Alhamdulillah, Mungu akijalia nikipata afya njema nitalipia kama
Utalipia. Na ni mwaka huu ndo ambao hujafunga.
yaani mwaka jana mwaka huu pia sijaingia kwenye mfungo.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie.
Amina, amina.
Bana, ni wewe ni mfanyabiashara.
Ndio.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nazi soko Tandale.
Ndio. Na unaizungumzaje biashara yako kabla ya Ramadhani na baada ya kuingia Ramadhani na baada ya kuisha Ramadhani? Yaani ufanyaji wako wa biashara.
Mimi binafsi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia biashara yetu ya Ramadhani nimeona kama imekuja kuleta fursa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani nazi zinatumika sana. Kutokana na mwezi ambao tulikuwa nao ulikuwa ni mwezi mgumu kidogo, lakini umeingia kwenye mwezi wa Ramadhani, biashara yetu tumeuza kiukweli, kwa sababu ulikuwa unauza kwa wakati, unamaliza, unachukua biashara zingine, kwa sababu uhitaji wa nazi ulikuwa mkubwa sana.
Ulikuwa mkubwa sana.
Kwa hiyo tunashukuru kwa mwezi wa Ramadhani jinsi ulivyofika, umetuletea fursa kwa wafanyabiashara especially kama sisi wa nazi.
Ndio.
Maana nazi zinatumika katika matumizi mengi, kwenye futari, kwenye daku, kwenye mambo mengine mengine. Kwa hiyo kiukweli tulikuwa tunauza, wateja tulikuwa tunawaona muda wote.
Yaani imekuwa tofauti na kabla ya Ramadhani.
Imekuwa tofauti na kwenye mwezi huo wa pili huo, kwa sababu mwezi wa pili ule ulikuwa sio mwezi wa Ramadhani, lakini kwa mwezi huu tunashukuru Mungu.
Yaani unatamani Ramadhani isingeishi.
Yaani I wish kwamba Ramadhani isingeisha, ingekuwa inaendelea tu.
Ingekuwa inaendelea. Basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amina.
Shehe wangu vipi?
Kama kawaida.
Shehe, ulifunga Ramadhani?
Nimefunga zote.
Zote 32. Zote 32.
Tumefunga 29 shehe.
29. Mashallah. Na wewe ni mfanyabiashara wa nazi.
Mimi mfanya biashara ya nazi.
Unaionaje biashara kabla na baada ya kuingia Ramadhani na baada ya kuisha Ramadhani?
Biashara zina changamoto ambazo ni za kila siku, lakini Ramadhani inatupa fursa kutegemea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unatumika sana nazi kwa ajili ya iftari pamoja na daku na vitu vingine. Kwa hiyo mwezi huu sisi tunatupa fursa kama wafanyabiashara kupata riziki kwa wakati na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu inshallah.
Hapo shehe wangu na pia ni mfanyabiashara.
Mimi sio mfanya biashara, ni mchukuzi tu ambao ibaji wa nazi.
Okay, na katika uchukuzi wako kabla ya Ramadhani, baada ya kuingia Ramadhani na baada ya kuisha Ramadhani, kazi yako yani imekuwaje? Yani imekuwa ni ya fursa sana au baada ya kuingia Ramadhani mambo yakawa magumu?
Amna, baada ya kuingia Ramadhani mambo yalikuwa mazuri sana.
Na ulikuwa unafunga.
Sijafunga.
Kwa nini?
Sikuwahi kufunga shehe wangu.
Labda ulikuwa na matatizo fulani au kazi unayofanya ngumu ikawa imeshindikana.
Naifanya ni ngumu sana, kwa hiyo kufunga toka vigumu.
Ila kuswali ulikuwa unaswali.
Sija swali.
Ila ulisherehekea Eid.
Kila Idi nimesherehekea, imepita salama na tumeona kama hivyo. Mungu amesaidia.
Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shehe ni mfanyabiashara.
Mimi ni mfanyabiashara sasa.
Wa nazi.
Wa nazi.
Biashara umeionaje?
Nashukuru Mungu biashara inaendelea vizuri na imefanyika vizuri, ila ni changamoto tu ambazo zitakutokea jana kidogo mpaka leo ndo mambo yamekuwa magumu, lakini nashukuru kwa siku zingine zilizopita biashara zimekuwa mzuri sana. Kwa mwezi huu tuliokuwa nayo mtukufu. Katika mwezi wa Ramadhani.
Mimi bwana nakuombea Mwenyezi Mungu akufanyie.
Insha Allah kwa uwezo wa Allah naona mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Amina.
Bwana Shehe, umesherehekea Idi?
Mimi nashukuru Mungu, mwezi nimeuona, nimesherehekea Idi, nashukuru imepita salama kwa upande wangu.
Mtu akikwambia Idi Mubaraka unamjibu nini?
Changamoto.
Changamoto. Unamwambia hivi, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Takabbaru in mahakum.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Takabbaru
Minna wa minkum.
minna wa minkum.
Hapo shehe wangu kusema taqabbal Allahu minna wa minkum.
Ta nini?
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Takabalallahu minna lukum wa minkum.
Wa minkum. Shehe wangu.
Hiyo shehe wangu kwa kumina.
Jaribu tu kidogo.
Maana nitachomesha sana shehe wangu. Hiyo nitachomesha tu basi yala.
Hapo.
Takabara Allahu minna wa minnakum.
Ya, asante sana.
Masuala changamoto.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Hapa tupo katika duka la mchele, tupo katika duka la mchele, tumekutana ndugu yetu Shekhe hapa. Tutamuuliza majina, alhamdulillah atajitambulisha. Baada hapo atatueleza hali yake kibiashara. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Hali vipi bwana?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idrisa Rajabu Hassani, ni marketing manager wa Aljadida Investment, wa wauzaji wa mchele jumla na rejareja Masasi.
Jumla na rejareja.
Ndio.
Okay. Na ofisi zenu ziko hapa tu au zipo sehemu mbalimbali?
Ofisi zetu kwa saizi zipo Masasi mjini, tuna ofisi hapa Mkuti na Sokosela, mlango wa kutokea Sokosela.
Ndio. Bwana, unaielezeaje biashara kabla ya Ramadhani na baada ya kuingia Ramadhani na baada ya kuisha Ramadhani, mauzo yake yakoje?
Biashara nashukuru Mungu, kipindi cha Ramadhani imefanyika vizuri. Imefanyika vizuri kwa sababu kubwa ya kufanyika vizuri ni kama inavyokuwa kawaida, Waislamu kipindi cha Ramadhani wanakula sana mchele kwa sababu ya daku. Kwa hiyo imefanyika vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na labda kutokana na ufanyikaji wake vizuri, ama kupandisha bei ya vyakula kwa sababu ya kwa biashara nzuri.
Bei zilipanda, lakini sasa hazikupanda kwa sababu ya Ramadhani, zilipanda kwa sababu ya changamoto ya shambani ambapo tunachukulia mizigo. Shambani kidogo mazingira yalikuwa sio mazuri kutokana na hali ya hewa, mvua zilikuwa zimepotea. Kwa hiyo wakulima wakawa wamepandisha bidhaa zao kutokana na kuto kuwepo kwa mvua, lakini hatukupandisha kwa sababu ya Ramadhani, ulipanda tu kidogo, kwa kiasi kidogo.
Na hiyo ni kwa sababu ya baada ya kuingia tu Ramadhani, au Ramadhani iliingia bei zikawa kawaida, baadaye zikapanda mpaka leo zimepanda, au ilipanda tu wakati wa Ramadhani, kwa sasa hivi zimeshuka bei?
Kipindi cha Ramadhani, wakati naingia Ramadhani mchele haukupanda, ila katikati ulipanda kidogo kutoka kwenye mchele wa kawaida kutoka kwenye 2000 mpaka 2200, yani uliongezeka 200. Hii ilitokana na kama nilivyokuelekeza mwanzo kwamba mashambani michele ilipanda kutokana na hali ya hewa, mvua zilikuwa hakuna. Kwa hiyo michele ikatokea kupanda.
Lakini pia tulipokuja kwako mara ya kwanza kabisa ulituahidi kwamba bwana, mimi mzigo ninao mwingi sana, kwa maana hata kama ikitokea vitu vimepanda bei kwangu mimi ni yani nitawauzia bei zile zile ambazo mimi nimenunulia. Kwa upande wako ilikuwa hivyo au ulibadilisha?
Ni kweli mzigo nilikuwa nao mwingi, lakini sasa pia mzigo mimi nilimaliza kabla hata Ramadhani haujaisha. Kwa hiyo mzigo ambao niliufuata tena mara ya pili ndio ambao nilipandisha kidogo bei, kwa sababu pia kule nilikonunulia bei kidogo zilikuwa zimepanda.
Kwa maana kwa ule ambao ulikuwepo mwanzo bei zilikuwa zinaenda vile vile hata kama wengine wamepandisha bei.
Bei zilienda zile zile tu, wala sikupandisha, nilimaliza bei vile vile. Huu ambao niliufuata mara ya pili ndio ulipanda kutokana na mazingira ya bei ambayo nilikuta shambani.
Okay. Na pia bei bado zinaendelea kupanda au baada ya kuisha Ramadhani zimepungua kidogo?
Bei bado zinaendelea kupanda kwa sababu bado mashambani michele bado inakuwa sasa hivi adimu kutokana na mazingira hiyo, kama nilivyokuelekeza, mvua zimekuwa za kuchelewa. Sasa hivi zimerudi, lakini sasa bado mashamba tayari yashakuwa, yani mwaka huu tutegemee chakula kuwa kidogo kwa sababu ya mvua kuwa hafifu.
Ndio. Na unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV kuhusiana na biashara yako?
Mimi kwanza napenda kuwashukuru ndugu zetu wametusapoti katika kipindi hiki cha Ramadhani, wamenunua mchele vizuri na tulijitahidi pia kuleta michele mizuri kama mwanzo ambavyo ulinioji nikakwambia kwamba tutajitahidi kuleta michele vizuri. Kwa hiyo nashukuru wateja wametuchangia mpaka tumeswali Idi. Alhamdulillah, nashukuru.
Ndio. Na mmeswali Idi, alhamdulillah, watu wamepika pilau, umekula, alhamdulillah.
Namshukuru Mungu tumekula pilau. Mwenyezi Mungu amejalia.
Ndio.
Mi kwa jina nafahamika jina la Shafii Hamisi Bundale au jina maarufu nafahamika kwa jina la Baide.
Ndio. Ndio.
Naam.
Tulikuwa ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika tathmini Ramadhani hii ambayo tumefunga mwaka huu 2025, 2024, 2023, 2022, 2021 na Ramadhani zilizopita, hebu kuna utofauti gani kati ya maadili ya dada zetu vijana katika kumwogopa Mwenyezi Mungu?
Naam. Naam, katika maadili ya dada zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu, alhamdulillah, Ramadhani ya mwaka huu Allah tabaraka wa taala azza wa jalla amefanya wepesi kuwa Ramadhani imekuja mapema na imeisha mapema.
Ndio.
Na changamoto zipo katika Ramadhani. Unajua kuna dada zetu wengine wanavaa tofauti, wanatia mitihani katika mtihani katika Ramadhani na kuwa mtihani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Ramadhani imepita, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala azza wa jalla. Kikubwa Allah ametufanyia wepesi, kwa sababu Ramadhani ni mwezi tu mtukufu wa Ramadhani, ni watu wanahitaji kufunga kama hivyo, watu wamefunga, watu somo zao zimeenda vizuri. Na vile vile Allah tabaraka wa taala azza wa jalla anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykum siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wenzenu waliopita. Limadha, kwa nini? La'allakum tattakun, ili mupate kuwa wacha Mungu.
Naam.
Kwa hiyo ucha Mungu tumeupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala za wajalla kwa uwezo wake.
Ndio.
Tumediriki mwezi wa Ramadhani imeisha, na baada ya Ramadhani imekuja katika siku ya Idi.
Na unafanya biashara gani?
Mimi nauza biashara ya perfume.
Ndio.
Perfume zangu ni mzuri sana na perfume original.
Naam.
Kama unataka perfume kwa Shindalo unapata perfume ambayo ni original. Perfume ni konki, ukipuliza umepuliza.
Na unaionaje biashara yako kabla Ramadhani na baada ya kuingia Ramadhani na baada ya kuisha Ramadhani, kwa sababu perfume sehemu kubwa huwa Waislamu wanapenda sana kwenye makanzu yao. Umeionaje biashara yako baada ya kuingia Ramadhani?
Naam, perfume, biashara perfume baada ya Ramadhani ilikuwa nauza. Na katikati ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani nimeuza sana perfume kwa sababu na kabla bado siku tatu Idi ifike Idi nimeuza sana perfume kwa sababu wateja wangu wengi simu zilikuwa zinaita, "Oya mwanangu, niletee perfume, niletee perfume."
Ndio.
Kwa hiyo nimeuzia sana perfume, nashukuru lillahi alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka taala.
Basi bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la.
Asiamna shida inshallah, nashukuru.
Amina.